Ninyi nyote tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi hii kama tulivyotanguliziwa ndio siku ambayo tulikuwa tunaisubiri ya kumwambia Mungu asante kwa neema na baraka ambazo ametujalia wana Dodoma. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya miito mitakatifu na kwa namna ya pekee katika nafsi ya Padri Paulo Muhindi ambaye pia ndiye paroko wetu. Tushangilie. Nimemtaja yeye kwa jina, si kwamba hawa wengine sielewi, ila natambua wazi kuwa kila mmoja ana siku yake, ana wakati wake wa kufanya hivyo. Leo tunazama zaidi kwa Paulo Muhindi kwa sababu yeye ndio aliyechagua siku iwe rasmi kwake, hii hapa iwe rasmi. Kwa katika urasmi huu ndio maana nawaalika tena tumshangilie sana. Na kama vile humu ndani wakina mama tunao wachache sana, haidhuru, lakini shangilia, piga kigeregere. Tambua Baba Patrick, yeye tutajiunga naye tena kule Kondoa katika tukio kama hili, lakini pia masista wetu wa jimbo hawa watatu pia tutajumuika nao Kondoa na katika vituo vyao mbalimbali kwa ajili ya jubilei. Ila leo wamefanya tendo zuri jema na la pekee la kumsindikiza mwenzao, lakini pia kwa vile wote ni matunda ya jimbo la Dodoma, ndio maana tunajumuika wote kwa pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wanajubilei hawa. Hongereni sana wanajubilei. Masomo yetu katika siku hii ya leo yamejitahidi kulenga hiyo wazo kuu la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya linamshukuru Mwenyezi Mungu. Somo la pili hali kadhalika la tatu, mama yetu Bikira Maria anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee alivyopata upendeleo wa ajabu katika ulimwengu huu, na anamshukuru kweli Mwenyezi Mungu kwa moyo. Sisi tunajaribu kupita katika njia hiyo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ili tuwe pamoja na wanajubilei wenzetu kuona wazi kuwa tunamrudishia Mungu sifa na utukufu na kumshukuru inavyostahili kwa ajili ya zawadi kubwa alizotujalia wana Dodoma. Wapendwa ndugu zangu, neno jubilei linatokana na lugha ya Kiebrania ambayo inaitwa Jobel. Neno hili likiwa na maana ya tarumbeta. Sasa hivi kiurahisi tuseme tarumbeta, lakini lilikuwa ni aina fulani ya pembe linalopigwa, pembe maalum ambalo likipigwa hilo pembe linaashiria furaha, upendo, amani na uchangamfu. Na zaidi sana pembe hili lilipigwa wakati maalum, kwa wakati maalum na siku maalum. Kwa hiyo watu walivyosikia pembe hili au sauti hii, basi walijua kuwa kuna tukio la pekee la kufanya. Na hivyo hawa Wayahudi au Waebrania wa nyakati hizo walilipiga pembe mwaka wa 49 kuamkia mwaka wa 50 kusherehekea jubilei, kufurahia jubilei. Sisi leo tuko hapa Parokia Mtakatifu Yohani Mtume kupiga hilo pembe. Ndio maana naona kuwa lazima hata kama una huzuni sasa hivi uiweke pembeni, utakutana nayo huzuni yako baadaye.
Ila sasa hivi sio wakati wa huzuni, wakati wa kupiga pembe. Pigeni pembe. Hilo halitoshi, piga pembe. Safi. Ninawashukuru. Sasa wenzetu walilipiga laina yake. Sasa mimi sielewi yenyewe tofauti yenu ya pembe hili na pembe lingine mkiwa kwenye send off na pembe lingine mkiwa kwenye ndoa, sijui mnatofautisha vipi, lakini walilipiga maalum kufurahia. Tunaelewa wazi jubilei huwa ni ya miaka 25, miaka 50, miaka 75, lakini pia wanaojaliwa sana wanafika hata jubilei ya miaka 100. Iwe ya utume au ya kuzaliwa, pembe unalipiga tu. Hao wenzetu wametualika mwaka huu kulipiga pembe kwa sababu la miaka 25. Tumshukuru Mungu. Piga pembe la miaka 25 hilo. Lakini tunaposherehekea jubilei hii tuelewe ilitokea wapi. Soma katika kitabu cha Walawi sura ya 25 mstari wa 10 mpaka 13, unaelewa, unapata mawazo mazito kuhusiana na jubilei. Ila wakati huo sasa walikuwa wanasherekea jubilei vizuri sana, na ulikuwa ni wakati au mwaka mtakatifu, mwaka mtakatifu ambao mambo matatu kwa Wayahudi yalifanyika. Yaani mtu anayefanya jubilei, kama ulishawahi kufanya wewe jubilei, haya hapa ulitakiwa kuyafanya. Kama unafanya sasa hivi, wapendwa nyewe tuliowataja, haya hapa pia na yenyewe yawe kipaumbele kwenu. La kwanza lilikuwa ni kupunguza tofauti ya utajiri katika jamii. Kupunguza tofauti ya utajiri katika jamii, kwa sababu tayari ilionekana kuwa na vitu vingi, mali nyingi, kulikuwa kunawaweka watu mbali na Mungu. Kwa hiyo anaposherehekea jubilei, mwaka mtakatifu, anajaribu kupunguza alivyo navyo, anavigawa na kuwapatia wengine ambao hawana, ili awe balanced kidogo, awe sawa sawa. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Tutajiuliza sisi wengine, vipi utajiri tumepunguza au ndio tunataka kuongeza wakati wa jubilei? Lakini la pili lilikuwa ni kuweka huru watumwa. Kama ulikuwa una watumwa, una watu unafanya nao kazi, unawahangaisha na kuwasumbua, ilikuwa sasa ni kuwaweka huru, kuwapatia amani, kuwapatia furaha, kuwapatia upendo, ili wewe unapofurahia jubilei na wote wanaokuzunguka wafurahie jubilei. Usije ukafanya wewe jubilei mwaka mtakatifu, wengine wanahangaika, wana mateso, wanataabika, wanasikitika kwa ajili ya jubilei yako. Hapana, hili halikuwa lengo la jubilei kwa nyakati zile. Sasa kila mmoja, mimi siingii ndani ya mtu, lakini angalieni ninyi wenyewe. Sisi ambao tulishafanya jubilei zetu miaka ya nyuma, ninyi ambao sasa hivi mnafanya na wale ambao mtakuja kufanya, hakikisheni hili watu wanaowazunguka wanakuwa na uhuru na amani pamoja nanyi. Msiwahangaishe wala msiwasumbue, wafurahie na wao jubilei. Ukiona jubilei yako imekuwa sababu ya mafarakano sehemu fulani, sio jubilei hiyo. Anza upya, tafuta mwaka mwingine, jipange ufanye jubilei nzuri. Na jambo la tatu kwa nyakati zile ilikuwa ni kupumzisha ardhi. Umeshalima kiasi cha kutosha, umevuna. Mwaka wa jubilei watu hawakufanya kazi, walipumzika, walikula vile ambavyo walivilima. Na yenyewe ilikuwa na sababu pia, kwa sababu walikuwa hawana utamaduni wa kutengeneza tengeneza sana sehemu za kuhifadhia nafaka. Kwa hiyo kwa miaka hiyo yote Vile sehemu za kuhifadhia nafaka zilikuwa zimejaa. Kwa hiyo mwaka wa jubilei ilikuwa hulimi, unaenda tu unakula ili kipungue, baadaye jubilei ikiisha unaanza kulima ili ujaze tena vilindo vyenu au sehemu hizo za kuhifadhia nafaka. Sasa sisi kwetu sijui hali ikoje. Sisi lazima tuone sababu ya kupumzika katika kufanya mambo ambayo yalikuwa yanatuweka mbali na Mungu na kuongeza sana huduma na utumishi kwa watu, lakini pia kuwa wema na wakarimu kwa wenzetu. Hii itakuwa na maana katika jubilei. Kimsingi haya ndiyo yalikuwa mafundisho makubwa kwa Wayahudi nyakati zile walipokuwa wakifanya jubilei. Mambo yalibadilika kidogo mwaka 1300 ambapo kanisa liliongeza mambo kadhaa katika kusherehekea jubilei, na fuatayo yalikuwa ya muhimu. Kwa hiyo bila kuyafuta haya matatu, ongeza na mengine haya manne au matano. La kwanza, wakati wa jubilei ni wakati wa kuomba toba. Ombeni sana toba. Ni kipindi maalum cha kuomba toba, lakini pia ilikuwa ni kuomba msamaha wa dhambi, dhambi ambazo tumemkosea Mungu, jirani au tumejikosea hata sisi wenyewe. Kipindi cha jubilei tunaalikwa kutokana na mahangaiko hayo ili tuweze kuwa safi kabisa. Jambo la tatu ilikuwa ni kuomba na kutoa msamaha kwa wale wanaotudai au tunaowadai. Kwa hiyo leo wana jubilei, kama mna watu mnawadai hapa muwasamehe, na kama tupo tunaowadai tuwasamehe ili waanze upya. Ili haya ndiyo yalikuwa yanasisitizwa nyakati hizo. Taka kuambia kule tulikotoka. Sasa mtu anafuata sawa, afuati anajua yeye. Mtu anadai milioni 10 kwa mtu afu namwambia asamehe saa hizi, inakuwaje hii kitu hii? Lakini ilikuwa ndio utaratibu. Kama unataka ukitangaza mwaka wa kusherehekea jubilei, tangaza na kufuta madeni, tangaza na watu wakufutie madeni. Hali ikoje kwenu wapendwa? Hilo nalo lilikuwa la msingi. Na la mwisho lilikuwa ni upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Kipindi cha jubilei ni kipindi cha kupatana kati ya Mungu na wanadamu. Ile la kufutiwa madeni naona wengi mnalifurahia furahia huko. Mlipe. Mlipe kwanza afu ndio wafute. Naona wengine wanasema kwa sasa Paulo Mhindi hatatupata tena. Sikatangaza jubilei. Lipeni kwanza, si mliahidiana, mlikubaliana. Kwa hiyo haya yalikuwa mafundisho ya msingi sana kwa nyakati zile. Leo sisi tuko hapa pamoja na hayo, sisi pia tumekusanyika kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sote tuliokuja hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wapendwa wetu hawa, na kama nilivyosema, kwa namna ya pekee Baba Paroko wa parokia ya Mtakatifu Yohani Mtume ambaye ametuita na kutualika tusherekee jubilei hii. Tunamshukuru Mungu sisi sote kwanza kwa zawadi kubwa ya upendo ambayo alimpatia yeye padri. Tunamshukuru kwa sababu ya zawadi ya wito aliyomjalia, lakini zawadi pia ya kutumika. Baba huyu kwa miaka yake yote hii 25, na labda tuunganishe kidogo na nyuma, amefanya mengi. Ndio maana wakati tunapofika kutoa neno juu ya mtu kama huyu, mtu kama mimi, najiona kuwa na pwaya, kwa sababu unajua mlezi wako utamnenea nini wewe? Hata kama wewe una mlezi wako unamnenea nini? Basi utapiga piga kulia na kushoto hivyo hivyo.
Ili liwezekane, lakini amefanya mambo mengi. Amegusa maisha ya watu kwa njia ya neno lake, kwa njia ya kuwatembelea, kwa njia ya sakramenti ambazo ameziadhimisha ndani ya kanisa. Amekuwa sababu ya uponyaji wa watu kiroho na kimwili. Wapo kwa maneno yake amewaponya, wapo kwa matendo yake aliyoyafanya amewarudishia watu furaha, amani na upendo. Lakini pia ameshiriki, amekuwa sehemu ya jumuiya mbalimbali. Amejitoa mwili na roho kufanya mambo mengi na makubwa. Haya ndio yanayotualika sisi au yanayotuwia sisi kumwambia Mungu asante kwa sababu ulituwekea wachungaji kama hawa, watumishi kama hawa katika kanisa. Na ndani ya miaka hii 25 sisi hatuna cha kukurudishia Mungu, tunakuambia asante kwa wema, kwa upendo, kwa ukarimu. Umetupatia matunda mazuri, mema yanayolika na matamu, hayana uchachu wowote. Ndiyo maana tuko hapa kumshukuru. Lakini yeye pia ana sababu ya kushukuru pia. Au wao wote wana sababu ya kutushukuru kwa sababu wasingeweza kufanya kazi peke yao, ila kwa sababu tulikuwa pamoja nasi tukawa pamoja hivi na tumeshirikiana, wanatushukuru pia sisi. Lakini pia wanamshukuru Mungu kwa sababu hayo yote yeye ndiye aliyeyawezesha kufanikisha katika hatua hizo zilizokuwepo. Na pia wanawashukuru wazazi wao, wanawaombea heri na baraka. Waliopo waendelee kuwa na imani thabiti na waliotangulia wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape, e Bwana. Wapumzike kwa amani. Leo tunaposherehekea kwa namna pekee jubilei ya upadre, lazima tuelewe kuwa upadre ni zawadi, sio cheo cha kujivunia au fimbo ya kuwachapia wengine. Maisha ya upadri yanatuhimiza kuwa wema, kuwa pole, wenye unyenyekevu sana, kwani kama kitabu cha Waebrania kinavyotuhimiza, hakuna mtu yeyote ajitwaliaye heshima hii ila yeye aliyefanywa na Mungu kama Aaron. Tusitumie kwa namna yoyote ile upadri wetu kuwa adhabu kwa wengine, kuwatesa, kuwahangaisha, kuwanyima huduma kwa sababu tuwe ni padri, ila tutumie nafasi hiyo kuwakaribisha na kuwavuta walio wengi karibu na Mungu. Wafurahie huruma ya Mungu, upendo wa Mungu na amani inayotoka kwa Mungu. Kumbe kila jubilei ni upendo wa Mungu kwa kanisa na si kwa mtu mmoja au kikundi fulani cha watu. Ndio maana jubilei ya hawa watu kama kikundi imetujumuisha sisi sote kwa sababu ni tukio la kanisa. Asiwepo basi mtu kusema jubilei yangu, sio yako. Jubilei yetu ni ya kanisa. Ndio maana wanakanisa tumekusanyika hapa, wanajimbo kuu la Dodoma tuko hapa tukiangalia, tukiona kuwa ni tukio letu linalotufanya tuwe hivi tulivyo. Na ndio maana tumeangalia, tumejaribu kutafuta marafiki mbalimbali kutoka huku na kule kwa washiriki, kwa sababu sio tukio la kwangu binafsi au la kwako binafsi, ila ni tukio la kanisa. Kwa sababu hiyo mtu asijivunie kwa lolote, bali siku zote ni vyema na haki kabisa kumrudishia Mungu sifa na utukufu, katika hayo ambayo umeyatenda. Na tuungane hata na Luka ambaye anasema ukishafanya hayo yote useme kama umefanikiwa sana, usiseme wewe ndio umefanikiwa, ila sema tu mimi ni mtumishi nisiye na faida, nimefanya yale tu niliyopaswa kufanya. Sentensi nzuri ya upendo, unyenyekevu, na inaleta amani na furaha kwa wengi. Katika masomo yetu sasa yote yanatuelekeza katika dhana kubwa hiyo ya kumshukuru Mungu. Nabii Isaya katika somo hili anagusa mambo makuu matano yenye sura hiyo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. La kwanza ni lenyewe kushukuru. Anasema mshukuruni Mungu. Na kwa nini umshukuru? La pili ni kwa sababu matendo yake Mungu ni makuu mno. Tunamshukuru Mungu kwa sababu matendo yake ni makuu mno. Aliyoyafanya kwa ndugu zetu hawa ni makuu mno. Ndio maana tunaalikwa kusimama mbele na kumwambia Mungu asante kwa matendo haya aliyowatendea. Tena anasema haitoshi kujua hilo tu, lakini litajeni jina la Bwana kuwa limetukuka. Hili la tatu ambalo linaonyesha na yenyewe dhana hiyo ya kushukuru. Lazima kulitaja jina la Bwana katika furaha, katika upendo, kuwa limetukuka. Tunapopiga tarumbeta letu au baragumu letu, lazima tutaje jina la Bwana. Huyu Bwana ndiye aliyetenda haya na jina lake limetukuka. Nabii Isaya anaendelea kusema hivi kuwa zaidi ya hayo yote, mwimbieni zaburi na nyimbo nzuri. Lazima kuimba zaburi, lazima kuimba nyimbo nzuri. Ndio maana hata wanakwaya wetu leo wametulia. Unaona sauti wanazoimba tofauti na wanavyoimbaga kawaida. Wanamwimbia nyimbo nzuri, ni jubilei, ni baragumu. Na mwisho Nabii Isaya anatuambia lazima kupaza sauti na kupiga kelele kwa furaha, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyotutendea. Na katika somo la pili nalo pia linakazia juu ya ujumbe wa kushukuru. Linasema tafuteni lililo jema. Tunaposhukuru, unapofanya jubilei, tafuta kwanza lililo jema. Furahi siku zote, usiwe ni mtu wa huzuni. Na ndio maana leo kasema hivi kuwa kama mtu ana huzuni hapa, huzuni zake zije baadaye. Sisi sasa hivi tupo kwenye furaha. Kwa hiyo tufurahi, wanajubilei, mnaalikwa kufurahi siku zote. Furahini na wanaofurahi. Lakini pia mnapofanya hivyo, kumbukeni, ombeni bila kukoma. Muombe ili Mwenyezi Mungu awajalie neema, awajalie baraka, awajalie miaka mingi ya utumishi uliotukuka katika shamba lake. Ombeni tena 25 mingine ili iwavushe na iwafikishe sehemu ambayo itakuwa njema zaidi, mkiwa safi kabisa, mkiendelea kutumika bila kurudi nyuma. Na kila jambo mnalotendewa na Mungu shukuruni. Hivi ndivyo ambavyo tumeaswa katika somo la pili. Na katika Injili ni huo wimbo mzuri wa kupendeza, utenzi wa mama yetu Bikira Maria ambao ameutoa baada ya kutendewa mambo makubwa. Wanajubilei, jubilei sio kitu rahisi, sio kitu kidogo, ni vitu vikubwa na ni neema na baraka ya Mwenyezi Mungu. Maria aliimba utenzi huu, ninyi mnamwimbia Mungu nini? Mnajiweka wazi kuona kuwa haya tuliyopokea yote ni fursa au ni neema ambayo Mungu mwenyewe ameamua kutupatia. Mshukuruni Mungu. Na mnapoendelea na kufurahia kipindi hiki cha jubilei, tunazidi kuwaombea heri na baraka, lakini tuwaweke katika ulinzi wa Mama Bikira Maria. Aendelee kuwa pamoja nanyi Kutembea nanyi na kuwaombea kwa mwanaye mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, ili katika hayo yote muweze kuendelea kuwa vioo safi na mifano ya kuigwa kwenu ninyi wenyewe, lakini pia na kwa wote watakaowaona. Ukipita, ukitembea, wajue kweli huyu mjubilanti kwa maneno na matendo yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa Baba Askofu atabariki mishumaa ambayo imeandaliwa hapa mbele. Mishumaa iko 25 kama shukrani kwa Mungu, na mishumaa inapowashwa kama upendo kwa Mungu na vile vile mwanga wa kuongoza katika maisha yake. Karibu Baba Askofu kwa ajili ya kubariki mishumaa, na baadaye tutamwalika Padri Mhindi pamoja na Padri Safari ambao wametimiza miaka 25.